Kwa ushindi katika mchezo wa leo, lakini tumeona kitendo cha nyinyi kutopenda matokeo kwa upande wa pili wa kurudishiwa yale magoli mawili. Hii ilikuwaje?
Kwanza niseme nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah tumepata ushindi wa goli 3-2, na kikubwa zaidi ni pointi 3 zimetupeleka na tusogeza. Hilo ndio kubwa zaidi, lakini haya yote yaliyotokea ndani ya uwanja kocha ameona mapungufu yale yametokea wapi, na naamini mechi ijayo atafanyia ukweli, na imani mechi yetu itakuwa vizuri zaidi zaidi ya leo.
Pengine kama shabiki, kiwango cha Yanga kime improve kwa kiasi gani?
Ya tumeona mabadiliko. Unajua kocha wetu kadri siku zinavyokwenda anafanya mabadiliko ya timu, wanaanza hawa wanamaliza hawa, tumeona mabadiliko na kila mmoja hapa atakuwa shahidi kwenu. Mmeona timu inapobadilika, ina improve, tunapata magoli. Tulikuwa tuna uhaba wa magoli matatu, lakini leo tumeona kama magoli matatu yanapatikana tena kiurahisi kabisa, kiwa ya kimpango, bila kubebwa, bila kufanya chochote, magoli matatu yanapatikana. Kwa hilo tunaloona hili tunaenda mwisho na kwenda kuna mzuri ambapo tunajiandaa kwa ligi ijayo tutakuwa wazuri zaidi ya hapa tulipomaliza leo.
Mkiwa mnajiandaa kwa ajili ya msimu ujao, pengine kuna sehemu kabisa unaona hapa bado ya Sekeli, kwanza hongereni kwa mchezo wa leo, dakika 90 zimekamilika. Pengine kuna chochote ambacho mnakiona kinaleta upungufu katika klabu yenu kufikia malengo ya kutoa ubingwa na hata msimu ujao kufanya vizuri?
Mimi niseme kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah tumepata pointi 3, tumeshinda magoli matatu na pointi 3 ambacho ilikuwa ni kigumu sana. Ukiangalia mwenendo wa ligi tuliocheza mpaka leo hizi goli 3 kuzipata ilikuwa ni mtihani kidogo, tulipata ni chache sana. Lakini leo imetokea, lakini bahati mbaya zetu tumeruhusu goli 2, yani imekuwa 3-2. Yalikuwa kinyume na Wanayanga. Wanayanga tulikuwa tunakwenda sasa hivi ni kupata goli 3 bila, ndio tulikuwa tumejiwekea msimamo, na imani sasa hivi wachezaji, kila mchezaji anahitaji aoneshe mwalimu, kwa sababu mwalimu wetu ni mpya. Kwa alikuwa anahitaji kwamba aoneshe kiwango chake ili huenda kwenye ligi ijayo awepo kwenye kikosi chetu cha Yanga Afrika ambacho kila mchezaji mwenye ana ndoto kuchezea Yanga Afrika.
Baada ya mchezo kulionekana kama kuna kitendo ambacho si cha kishabiki pale, baadhi ya mashabiki walikifanya, sio wote, kutokana na goalkeeper kuruhusu takriban magoli mawili katika mchezo wa leo. Pengine hakikuwafurahisha kitendo kile cha yeye kuruhusu magoli mawili.
Mimi niseme tu kiukweli, kwa mshabiki ambaye anaangalia tu mpira, mshabiki ambaye anasema huu mpira anauangalia, mpenzi wa mpira, anaweza akasema sio sahihi kwa sababu golikipa ameruhusu magoli mawili, lakini kiukweli ukiangalia amefanya kazi kubwa sana. Yaani leo hii unaona kama tumepata goli 3 hizi au amefungwa mawili, alikuwa anatakiwa afungwe zaidi ya hapo, lakini amesave zaidi ya hapo. Na ukiangalia mechi zilizopita amejitahidi. Huyu Metacha leo ambao wengi wanampigia kelele kwamba kuonesha kwamba ana mapungufu labda Yuda, lakini kiukweli mimi upande wangu mimi nasema hapana, kwa sababu huu ni mchezo. Mchezo una makosa mengi. Mpaka anafikiwa Metacha tayari kuna makosa yamefanyika kuanzia namba 9 kule mpaka namba 5. Umeona? Kwa hiyo ina maana hii ni timu ambayo inacheza kitimu. Mchezaji Metacha amefungwa goli sawa, hata kama ni jepesi kiasi gani, lakini walikuwa na uwezo watu wa juu yake kuokoa mchezo huo. Yaani isingemfikia kama watu wasingefanya makosa. Kwa hiyo mchezo umefanya makosa wachezaji wenzake, kocha na golikipa amefanya makosa. Mimi niseme tu huyu bado ni mchezaji wa Yanga Afrika. Umeona? Haya makosa yatafanyika na mchezaji yote, hata kama anakuja Ronaldo angefanya makosa haya haya ambayo amefanya leo Metacha. Kwa hiyo tuyapokee, tukubali, hii ndo Yanga, hii ndo timu yetu kwa sasa.
Leo tumeona zile one touch pasi za kutosha. Pengine kitu gani kinakuja kutoka kwa Young African?
Mimi niseme tu kwa mechi ya leo kwanza naendelea kufurahi.
Wewe kama shabiki,
Yaani hata leo tukipata 3-3, kikweli nilikuwa nafurahia zaidi kwa sababu nimeangalia, mimi siji hapa kuangalia matokeo sasa hivi. Najua kuangalia mpira, najua kuangalia nani atatufaa kwenye timu inayokuja. Unajua kocha wetu Nabi amesema, yani hiyo ndio kinachoendelea.
msimu unaokuja,
Yaani mshabiki wa Yanga yote ambaye sasa hivi anaangalia mpira lazima awe na jicho la tatu kuangalia, je, sasa hivi nini kinaenda kutokea kwenye ligi ijayo ya msimu ujao. Kwa hiyo kwa huu mwanzo huu au mwisho huu wa ligi hii, naamini mazuri zaidi yanakuja kwenye ligi inayofuatia.
Sekeli, kuna siku ulisema kwamba kwa wale mashabiki wanaohamahama wasije kwetu pakisha kuwa pazuri. Leo unawapa salamu gani?
Waendelee tu kukaa huko huko kwa sababu sisi sasa hivi kwetu pananoga. Umeona kabisa, mmeona bosi alikuwa wapi? Bosi alikuwa na kina nani? Safari hii jamani, uko pembeni, kulia, kushoto, juu, panafurahisha.
Shukrani sana.
Asante sana.
Habari?
Poa, mambo vipi?
Safi kabisa. Kwanza siku ya leo imekuwa ya furaha kwako kutokana na matokeo na alama hizo tatu muhimu.
Mimi leo nimefurahi sana, nimefurahi japokuwa kuna mambo yalikuwa hayajakwenda sawa kwa baadhi ya mashabiki wengine. Sijajua kila mtu ujue anapokea matokeo anakuwa na hisia zake, umeona? Kwa hiyo kulikuwa kuna sintofahamu kama kuna wengine ambao wanafoka mashabiki. Hii ni kawaida ya mashabiki. Kwa mimi nataka nichukue nafasi hii kwanza kabla sijaongea chochote, kuomba Kuwaomba radhi viongozi, wachezaji ambao watakuwa hawajafurahishwa na kitendo cha kuzomea kwa mashabiki, wachezaji pamoja na viongozi. Nataka nachukua nafasi hii niwaombe msamaha kwanza. Sisi ni Yanga, tutaendelea kuwa Yanga, tutaendelea kusupport Yanga, japokuwa kuna watu ambao hawajafurahishwa na matokeo ya leo, lakini ndo mpira. Sasa ukija uwanjani usije na matokeo, njoo uje uangalie timu lolote linaweza ikatokea. Mpira una matokeo matatu: kufungwa, kusale na kushinda. Kwa hiyo sisi leo tumeshinda, kwanza nafurahi kwa kuongeza point. Ndio hivyo.
Dakika 90 za mchezo wa leo kama shabiki umezipokeaje? Tathmini yako, wapi pana mapungufu ambayo yanastahili kurekebishwa ndani ya Yanga?
Mimi nimezipokea vizuri pointi tatu kwa sababu ukiangalia sisi Yanga tulikuwa na ugumu sana wa kufunga magoli matatu. Kwa tunashinda mawili, moja, lakini leo tumeshinda matatu. Lakini pia Ruvu sio timu mbaya, wameweza kupata magoli mawili, kitu ambacho kwenye mchezo ni kawaida na tunamshukuru Mungu. Mimi kama mimi nimefurahi kwanza. Leo nilikuwa nahitaji sana matokeo kuliko kitu chochote kile, labda ndio maana nimefurahi sana. Hata mpira wenyewe sikuangalia vizuri, nilichokuwa nataka mimi ni matokeo tu. Yanga ishinde tuongeze point kwa sababu Azam anakuja, kuna nafasi ya pili pale kwenda kimataifa tukikosa ubingwa. Kwa hiyo ni lazima na yenyewe tuipiganie, tusije tukabweteka kwa sababu labda ubingwa umeanza kuota mbawa. Hapana, tunaitaka hata hii nafasi ya pili kwa udi na uvumba. Kwa hiyo leo tumeongeza kitu, tumeongeza pointi, tunazidi kwenda juu na Azam tunamwacha.
Shukrani sana.
Poa poa.
Mambo.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu: mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.